Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya Rissoles ambazo zinatengenezwa na chickpeas, ni kama bajia hivi. Hapa na mahitaji yangu yote na nitakuelezeni hapo tutakapoendelea. Na kama utatumia chickpeas mbichi, utaziroweka usiku kucha alafu utazipika. Mimi natumia kibati, kwa hivyo kwenye maji ya moto utatia chickpeas za kibati, utazipika kiasi dakika 10, alafu utazichuja. Ukimaliza kuzichuja hayo maji usiyamwage, tutaweka pembeni kuyatumia baadaye. Okay, hapa kwenye chuma changu kimoto na moto wa kiasi nimetia vijiko vitatu vya mafuta ya zeti na kitunguu kimoja kikubwa cheupe ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo, vote sawa. Na hapa sihitaji kufanya vitunguu vibadilike rangi, kwa hivyo tutavikaanga tu kidogo kiasi dakika 3 au 4. Na hakikisha moto uwe wa kiasi, visiungue. Okay, tunahitaji vitunguu vyetu viwe rangi kama hii. Alafu nimetia pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo, na bizari ya nyembamba ya unga kijiko kimoja kidogo, na pilipili ya paprika kijiko kimoja kidogo. Kama huna pilipili ya paprika sio lazima. Okay, utakaanga kidogo kuhakikisha masala zako zote zimeiva vizuri. Alafu utatia kitunguu thom kimoja, kijiko kimoja kikubwa ambacho kilichosagwa. Alafu utakaanga tena kiasi dakika 1 au 2, uhakikishe kama kitunguu thom pia kisiungue au kitaharibu ladha ya chakula chako, kitabadili yani. Hapa kwenye food processor unaweza kutumia blender. Nimetia chickpeas zangu na kijiko kimoja cha yale maji tuliochemshia. Nataka kusaga iwe kama paste hivi nzito. Okay, utaongeza tena kiasi vijiko viwili. Unataka isiwe yani isiwe imekauka. Okay, unataka iwe moist, yani maji maji hivi, lakini siwe laini sana. Okay, kama hivi. Kama umeshawahi kufanya hummus au kula, ni kama hivi ulaini wake na uzito wake. Okay, sasa hivi tuko tayari kutia kwenye bakuli la kuchanganyikia na kuchanganyisha. Alafu utatia na vile vitunguu tuliovipika pale mwanzo, uhakikishe vimeshapoa. Okay. Alafu pia na yai moja ambalo nimelipiga kidogo hivi, sio sana, na chumvi kidogo. Utahadharisha chumvi kwa sababu nini, hizi chickpeas nyingi za vibati zinakuwa tayari zina chumvi nyingine, kwa hivyo utaonja kabla hujatia. Na nina vijiko vitatu hapa vya unga wa self-raising flour. Okay, nimetia na kotmiri, yani inajulikana kama giligilani, fungu moja, na majani ya nanaa kiasi 8 hivi, nimekata vipande vidogo vidogo sana, alafu utachanganya vizuri. Na huku pembeni na tray yangu tayari na unga wa ngano wa kawaida mweupe vijiko 4 vikubwa, lakini unaweza hata kutumia vitatu, sio lazima vote. Utatia hapo chini, alafu utaanza kufanya madonge kama unafanya bajia vile. Okay. Kwa kibati kimoja mimi nimepata 12 kwa size hii, kwa hivyo unaweza kupata zaidi au unaweza kupata kidogo, inategemea na size utakayofanya. Okay, alafu utatia na unga juu pia kwa sababu ni zinanyata sana, kwa hivyo ni tabu kuzishika. Na hii recipe nimeipata kwenye kitabu cha Mediterranean ambacho natumia sana kwa wakati huu wa Ramadhani, na nimebadilisha baadhi ya vitu, na kinajulikana sana vyakula hivi ni vyakula vya kutoka Greece ambavyo ni wanatumia kama yani starters kuanzia chakula au vitafunio. Okay, na nimebadilisha, nimetoa majani ya basil na parsley, I mean sage na parsley, nimetia majani ya kotmiri na majani ya nanaa. Na nimeongeza paprika. Recipe ya mwanzo ilikuwa haina paprika. Okay, halafu mimi wanatumia kikombe kama hivi au gilasi kubonyeza chini ili vikae sawa sawa. Okay, sasa hivi tayari kukaanga. Kwa kukaanga hapa nimetia mafuta vijiko viwili vikubwa, na kwa recipe hii utahitaji vijiko 7, vitatu vile vya mwanzo tuliokaangia vitunguu, viwili hapa na viwili baadaye kumalizia kukaanga hizi rissoles. Okay. Kwa hivyo utazikaanga pia moto wa kiasi, sio moto mkali sana. Kiasi upande, kila upande kiasi mara tatu hivi, I mean dakika 3. Okay, utageuza.
Na kwa vile zina unga mwingi juu, ndio maana mafuta yanachafuka. Kwa hivyo utabadilisha mafuta kutumia mafuta yaliyobakia kukaanga. Okay, na kama huna unga wa self-raising flour unaweza kutumia unga wa kawaida. Utatia baking powder kiasi 1/8, yani kijiko, yani kama robo utaikata nusu. Okay, kijiko kidogo. Okay, hizo tayari tutaweka kwenye sahani, tutaendelea kupika na uhakikishe kama utabadilisha mafuta. Okay, mimi hapa naweka salad kulia hizi rissoles zangu, na pia nimeona recipe ambayo inatumia na kuku, lakini sijawahi kujaribu. Hapo nitakapojaribu nitakuleteni na nyinyi muone. Okay, kwa hivyo hizi zinaliwa zikiwa zimoto, yani zimoto zimoto, sio zimoto sana. Lakini kwa shughuli zangu mimi hapa itabidi baadaye tupashe moto tena, unajua tena kupiga picha, kupamba, kupambua. Okay. Okay, na ni kitu kizuri mimi nakipenda, yani kitu kwa urahisi kufanya na urahisi pia kwa mfukoni, yani kwenye kipochi chako, sio lazima ununue vitu vya ghali. Chickpeas zinapatikana sana kila pahali na ni rahisi sana. Okay, na pia hazihitaji mafuta mengi. Okay, sasa hivi tunaweka na tomato. Ni kupamba pia, kila siku nasisitiza kama chakula kukipamba kinapendeza sana, yani kinavutia. Okay, tunapoteza muda mwingi kupika lakini hatuchukui time kupamba chakula chetu. Okay, alafu nimetia na hii feta cheese. Feta cheese inajulikana sana kwa vyakula vya Kigiriki, kwa hivyo nimeona itapendeza pia kwa ladha na kwa sura kwenye saladi yangu. Na sina zaidi ya hapo, na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo vote hapo kwenye kurasa huu na kwenye chini ya tarehe hapo chini. Asanteni sana.